Ajabu, mti mrefu ukafika hata mbinguni, kuonekana kwake hata mwisho wa dunia. Matunda yake chakula cha kuwatosha wanadamu na ndege, wanyama wa mwituni. Kisha nikaona mlinzi naye mtakatifu akasema, kateni mti huu, kiacheni kisiki kikapate umande ndani ya nyakati saba. Kisha nikaona mlinzi naye mtakatifu akasema, kateni mti huu, kiacheni kisiki kikapate umande ndani ya nyakati saba. Ndoto ya ajabu, mti mrefu ukafika hata mbinguni, kuonekana kwake hata mwisho wa dunia. Matunda yake chakula cha kuwatosha wanadamu na ndege, wanyama wa mwituni. Kisha nikaona mlinzi naye mtakatifu akasema, kateni mti huu, kiacheni kisiki kikapate umande ndani ya nyakati saba. Kisha nikaona mlinzi naye mtakatifu akasema, kateni mti huu, kiacheni kisiki kikapate umande ndani ya nyakati saba. Nebukadneza akajua Mungu ndiye mtawala wa mbingu na dunia, naye humpa yule amtakaye kuwa mtawala. Hakuna mtawala yeyote awezaye tawala isipokuwa ni Mungu. Mungu pekee anatosha kwa mambo yote. Nebukadneza akajua Mungu ndiye mtawala wa mbingu na dunia, naye humpa yule amtakaye kuwa mtawala. Hakuna mtawala yeyote awezaye tawala isipokuwa ni Mungu. Mungu pekee anatosha kwa mambo yote. Kujiinua kwake Nebukadneza katika madaraka kulimfanya asahau yupo Mungu aliyeumba mbingu na hata dunia. Kwa kutamka vitu vyote vikawa. Vivyo hivyo kwa wanaojikweza katika madaraka, Mungu huwashusha chini, kama mfalume Nebukadneza katika utawala wake. Vivyo hivyo kwa wanaojikweza katika madaraka, Mungu huwashusha chini, kama mfalume Nebukadneza katika utawala wake. Kujiinua kwake Nebukadneza katika madaraka kulimfanya asahau yupo Mungu aliyeumba mbingu na hata dunia. Kwa kutamka vitu vyote vikawa. Vivyo hivyo kwa wanaojikweza katika madaraka, Mungu huwashusha chini, kama mfalume Nebukadneza katika utawala wake. Vivyo hivyo kwa wanaojikweza katika madaraka, Mungu huwashusha chini, kama mfalume Nebukadneza katika utawala wake. Nebukadneza akajua Mungu ndiye mtawala wa mbingu na dunia, naye humpa yule amtakaye kuwa mtawala. Hakuna mtawala yeyote awezaye tawala isipokuwa ni Mungu. Mungu pekee anatosha kwa mambo yote. Nebukadneza akajua Mungu ndiye mtawala wa mbingu na dunia, naye humpa yule amtakaye kuwa mtawala. Hakuna mtawala yeyote awezaye tawala isipokuwa ni Mungu. Mungu pekee anatosha kwa mambo yote. Nebukadneza akajua Mungu ndiye mtawala wa Mbingu na dunia, naye humpa yule amtakaye kuwa mtawala. Hakuna mtawala yeyote awezaye tawala isipokuwa ni Mungu. Mungu pekee.